Mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli, Baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na ushindi na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ni vyako, ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote, u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Hey! Woo! Na kuwawezesha wote. Mstari wa 13. Basi sasa Mungu wetu, tunakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani weka mstari kwenye hiyo pointi kama uko na Biblia. Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe mwenyewe tumekutolea. Katika vitu vyako mwenyewe, nisikilize, pesa ulizo nazo mfukoni, wewe ni wakili wa kuzisimamia, lakini sio zako, sio zako mpendwa. Nasikiliza ujumbe huu, kama utafanyia kazi leo, sio kesho, mimi nakwambia kuna kitu kitatokea. Na kama utachukua hatua kufanyia kazi, na kuhakikishia unaweza ukakamwa hata na jambazi zikaibiwa zote, maana sio zako, na vitu vyote ni vyako na vinatoka kwako. Wewe ni wakili tu, mimi ni wakili tu wa kupewa kuvisimamia. Hey, Israeli walitambua hilo kwamba hivi vitu vyote, fedha, dhahabu na mimi mwenyewe ni mali ya Mungu.
Amina.
Maana nafsi isipokufa, wanasema chembe ya ngano isipoanguka nchi na kufa, inabaki hivyo. Nakwambia utabaki hivyo hivyo kwa sababu nafsi yako haijafa. Lakini kama nafsi yako imekufa, mimi nakwambia utatambua vitu vyote vyatoka kwa Bwana. Fedha nilizo nazo zatoka kwa Bwana, uhai nilio nao watoka kwa Bwana, nguvu ya kupata hizi pesa inatoka kwa Bwana, akili za kupata hizi pesa inatoka kwa Bwana, kila kitu kinatoka kwa Bwana. Wewe ni nani hata uzuie kile Bwana anachotaka atende kwenye nyumba yake? Pigie Yesu makofi na vigelegele. Leo ngoja tuone Mfalme Daudi yeye alifanya nini, na mimi nitaanza hivyo hivyo. Tuendelee kidogo, tuendelee kidogo. Anasema vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Vitu vyako mwenyewe. Hebu mwambie mwenzio, vitu vya Mungu mwenyewe unavyo hapo. Mwambie unavyo hapo. Mwambie unavyo hapo. Si unavyo? Hey. Na leo tutamhimidi Bwana na uwepo wa Mungu utashuka hapa kama ulivyoshuka siku za Daudi anapohamasisha juu ya ujenzi wa nini, makusanyo ya fedha itakayojenga nyumba ya Bwana. Hey, hey. Oh, ndio maana vingine tumevisitisha, maana ni jambo Mungu ameliweka moyoni mwangu. Mstari wa 15. Kwani, sikiliza, sema kwani. Sema kwani sisi tu wageni na wapitaji mbele zako, kama walivyokuwa baba zetu wote. Siku zetu duniani ni kama kivuli, na hakuna tumaini la kuishi. Oh, vitu vyako, vitu Hata shetani wala hashtuki. Leo hakuna chenji. Sema amen. Nakwambia hivi, ngoja tusome maandiko. Huo ni mwanzo. Huo ni mwanzo. Nitakuonyesha jinsi ya kubadili utajiri, umaskini kuwa utajiri. Kuna mtu alizungumza habari ya utoaji, eti kutoa sio shida, na anaishi maskini kweli. Anaulizwa simu yako ina shilingi ngapi? Anasema ina 160,000. Mimi simu yangu hapa haina 160,000. Sema amina, kwa sababu najua kumtolea Bwana. Na leo nitaanza mimi kama Mfalme Daudi alivyoanza. Nyinyi nyamazeni tu. Hey, hey. Moyo wa kutoa, kutoa si utajiri, kutoa ni moyo. Leo Bwana huu mzigo na utua. Hata nikaenda kwa Bwana. Anasema hivi, sisi, anasema kwani sisi tu wageni na wapitaji mbele zako, kama walivyokuwa baba zetu wote, siku zetu duniani ni kama kivuli. Sasa wewe, hivi wewe unaacha kweli unashirikisha leo hii jambo limetoka kwa Mungu. Mimi nakwambia usipochukua hatua, linaweza likatokea jambo ukajuta. Mimi kweli niliweka pesa, lakini hizi pesa naweza nikaachiliwa gonjwa. Huu ni ujumbe kutoka kwa Mungu, nakuhakikishia ujumbe kutoka kwa Mungu. Na Mungu amekuwa na hasira, hasira kubwa juu ya jinsi tunavyoweza tukaishi maisha ya umaskini, tunamwaibisha Mungu. Ninajua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo. Wewe na wewe acha zako. Wajaribu moyo, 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 moyo. Kwa kuwa Mungu wajaribu moyo, moyo. Kutoa si utajiri. Hata ungekuwa na ndege zinaruka angani, kama huna moyo wa kutoa, huwezi kutoa. Utamuomba Mungu, Mungu ukinifanikisha nami nikiwa na pesa nitatoa. Akikupa pesa kwa sababu una moyo wa kutoa, hutoi. Hutoi. Maana huna moyo wa kutoa, hujatambua uthamani wa Mungu. Unatambua uthamani wa chipsi, unatambua uthamani wa nini, vocha, lakini uthamani wa Mungu hutambui. Na hakuna watu wanaoishi maisha magumu kama watu ambao ni mahiri wa kumtolea Mungu na kuhakikishia mbingu isikie. Nilipoletewa huu ujumbe, enzi hizo nilibadilisha historia ya maisha yangu. Unaweza usijue, lakini siku tukifika mbinguni, ukionyeshwa akaunti yangu ya kutoa na kusaidia, utashangaa. Na kila nilipotoa ndipo Mungu alipoleta hela. Biblia inasema heri kufanya nini? Kuna heri kupokea. Yaani maana yake uwezo wako wa kupokea unatokana na uheri wako wa kutoa. Yaani kiwango chako cha kupokea kinategemea uwezo wako wa kutoa. Hakuna nchi, hakuna mikoa ambayo ni maskini kama mikoa ambayo si watoaji. Na hayo makabila ni masikini wa kutupa. Nasema na mbingu isikie. Mataifa ambayo ni watoaji, hata siku moja Waarabu sio watoaji sana, ni wana mafuta lakini ni maskini wa kutupa. Ndio maana Marekani inatumwa piga Kwa sababu hawajui kutoa, na vile walivyo navyo vinakwenda kwa mtoaji. Wewe fikiria, wewe ni maskini, alafu wewe vya kwako tena nakuja na vichukua nini? Shauri ya nini? Ya mtoaji. Sema amen. Alafu watu walifurahi kutoa. Watanzania tumependa ombaomba kwa sababu sio watoaji. Ulisikia Mtanzania amemsaidia nani? Pamoja na Tanzanite, pamoja na dhahabu, mkono wa hivi. Ndio maana unakuta hata wageni wanakuja wanachuma mali zetu, maana tuwabahili. Hapo napo hapo napo nakwambia hivi, wewe na maskini wako, hela zako nitazichukua. Yaani kuna mtu aliyeniuliza, sasa baba, hivi kweli hili neno Yesu alikuwa na uhalali? Sema ehe. Anasema hivi, aliye nacho, sikiliza, aliye nacho anazidi kuongezewa, na kile cha kwako ulicho nacho kidogo kinachukuliwa, anapewa yule aliye nacho. Kwa nini? Siri ya yule mtu kuwa nacho ni kwa sababu kuna siri ya kutoa. Ukitoa unapokea. Sasa na hicho cha kwako pia kidogo kinachukuliwa, kinaletwa kwangu. Pigia Yesu makofi. Oh, nilipogundua hilo sitakuwa mzembe kwenye utoaji. Nataka nitoe kitu ambacho shetani atakuwa hivi. Nikauliza, katika maisha yako ushamtolea hela na licha ya mafungu ya kumi. Mafungu ya kumi hiyo ni kanuni. Hiyo ni kanuni. Yaani kumwambia Mungu, kwa mfano ujenzi kama huu, Mungu nakupa milioni hiyo. Kuna mtu mmoja yuko hapa. Kuna mtu mmoja yuko hapa. Amen, ushawahi kutoa? Au unasema tu amen hapa? Hamna. Hamna. Kuna mtu ameshawahi kumwambia Mungu, mshahara wangu wote huu nakupa? Kwa sababu Mungu tunamweka namba 3. Ada ya watoto, chakula, hivi vilivyobaki visazo visazo. Kule Angeles, kule California, walimweka Mungu nafasi ya ngapi? Nafasi ya ngapi? Kule California ya tatu. Ya tatu, nimesoma sana. Ya tatu. Walipiga kura, wakasema starehe zetu ndio za kwanza, sijui na nini ya nini ya pili. Kwenye maksi za Mungu wakaweka 0, yani hatumtaki Mungu. Acha! Acha! Wewe ni mali ya Mungu. Ngoja nimalizie hapo, niende hatua nyingine, maana nataka ikifika saa 7:30 nafikiri ninamaliza maliza tukio langu. Usitoke lakini. Haya, mstari ule wa 17. Wa 17. Na wa 17 tushausoma. Maana wajaribu moyo nawe wapendezwa na unyofu, nami katika unyofu wa moyo wangu, Daudi anasema, nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe, nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Watu hawa, watu hawa, watu hawa, hawa ninaona wakikutolea kwa hiari. Wewe kunja uso tu, unaweza usicheke au usikunje uso, lakini moyo ukunje uso, ukunjuke kwa jina la Yesu. Naona watu hawa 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 rasilimali ya Mungu. Hebu sema mimi ni rasilimali ya Mungu. Sema mimi ni rasilimali ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akitaka vitu vyake lazima nitoe. Sina mamlaka juu ya vitu vya Mungu. Gongo. Gongo. Hey. Daudi akafurahi, na mimi leo nitafurahi.
Haleluya, nacheza cheza kidogo. Unajua moyo uliopona unachangamsha uso. Usiwe kama Kaini. Mwambie mwenzio usiwe kama Kaini. Haya, tumalize kwa sababu kuna mahali nataka nikupeleke mahali pazuri zaidi. Mstari ule wa 18. E Bwana Mungu wa Abrahamu na wa Israeli na wa Isaka na wa Israeli, baba zetu, ulidumishe jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako. Hii ya enzi niliyoiwekea akiba. Ndipo Daudi akawaambia kusanyiko lote, haya, muhimidini Bwana Mungu wenu. Basi kusanyiko lote baada ya kutoa lote wakamuhimidi Bwana Mungu wa baba zao, wakainamisha vichwa vyao, wakamsujudia Bwana na mfalme naye. Leo usiwaze andazi. Andazi yanaweza yakatoka. Sasa moyo wangu, moyo wangu. Makofi ya vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Huko nje na nyinyi pigeni makofi, msingoje pombe, ingieni ndani. Huko nje mnaweza mkajaribiwa. Huko nje kuna mbwa wachawi. Ingieni ndani, kwa ndani kumejaa viti, tutaongeza. Viti vimejaa huko, mnakaa huko nje. Hiyo nayo sitaki roho. Hamna. Kwa nini wengine wako ndani, wengine wako nje? Kwa nini? Why? Kuna nini? Kuna nini? Ulianzia ndani. Ndani. Alafu niwaambie watu, mtu unaanza kutoka toka, unaanza unakaa mlangoni, unakaa mlangoni, unasogea tu unakaa mlangoni, mwisho mlangoni, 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 mwisho mguu mmoja unaanza, mwisho ngoja nitoke nje kabisa. Ulianzia mlangoni. Ngoja nikae hapa kuna upepo. Sisi hatutaki upepo. Nenda huko. Upepo hapa hautoshi. Sio upepo, ni moyo, ni roho. Ngoja nitoke tena hapa. Mimi baba yenu namjua shetani, namjua shetani. Ukasirike usikasirike, upone kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Mimi namtambua shetani kuliko wewe unavyomtambua. Yesu alisema shetani yule anakuja. Wanafunzi hawamuoni, lakini Yesu ameshamuona. Sema amina. Piga Yesu makofi. Mchapie Yesu makofi watu wanaofurahia ujumbe huu. Kumbuka sisi ni mawakili wa kusimamia vitu vya Mungu, maana fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Hagai 2:8 anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Ni zako, ni zangu? Hapana. Kwa kweli tumenyimwa akili. Yaani katika shetani alivyotuchezea. Hebu pochi yako iko wapi? Sichukue hapa. Si kuna pesa hapa? Ni zako hizi pesa. Ni zako? Za Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Asema nani? Wa majeshi. Sasa kwa nini wewe unafikiri za kwako? Akitaka unasema mchungaji naye. Mimi nimekuambia hivi, katika hali iliyofikia, mimi Mungu atainua watu kwa ajili yangu. Akatuishia, sina woga. Katika vitu nilivyokuwa nashindwa kuhamasisha ni habari ya kumtolea Mungu, kwa sababu mimi mwenyewe moyo ulikuwa haujakaa vizuri kumtolea Mungu. Unajua moyo uliopona utaujua tu. Ukisimama hapa kama moyo wako sio wa utoaji, lakini mtu bwana, angalie. Kuna Mhubiri nimemsikia anasema wote wanaomtolea Mungu sana ni maskini. Huyo ni mpumbavu, huyo ni mpumbavu, mjinga. Biblia inasema, umesoma kwenye Hagai 2 mstari wa 8, anasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ni ya kwake. Wewe si amekuweka, amekwambia tu niwekee. Wewe si amekwambia niwekee pesa zako. Hivi pesa zinapokuwa benki, ukifika pale watu wa benki wanakuzuia usichukue pesa zako. Nakuuliza, wanakuzuia usichukue pesa zako? Si za kwako. Na wewe umejua kwamba wewe ni benki ya Mungu. Anapozitaka kwa nini sasa humpi? Hapo majibu hapana. Yule jamaa aliyesema nataka niende mbinguni, akaambiwa kauze vyote. Maana mbinguni huko hakuna cha pesa, huko pesa zilijaa zikatupwa huko duniani. Kule ni dhahabu tu. Dhahabu ina thamani kuliko haya makaratasi. Akakunja uso. Biblia inasema kwa sababu alikuwa nini? Tajiri. Na kumbe hajui zile pesa zilikuwa za nani? Za Mungu. Karibu, tunaelewa? Hakujua zile pesa za nani? Biblia inasema Mungu hujaribu nini? Moyo. Yule jamaa alijaribiwa na Yesu moyo. Akajua moyo wa huyu sio kwenda mbinguni, moyo wa huyu ni ugumu wa kutokutoa. Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona. Hagai, Zaburi ya 24 mstari unafahamika sana, utasoma mwenyewe, andika. Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Hivi lakini kweli mtu usiye mtoaji, ukifika kwenye fungu la Mungu anataka utoe, unafanyaje? Unapakunja hivi. Nipe kwanza. Yaani umefika kwenye eneo Mungu anasema umtolee, unapakunja hivi. Hapa hapa nifai. Ngoja niangalie hapa. Mungu huwarehemu maelfu kwa maelfu. Hapa kwenye utoaji unaparuka. Usiparuke. Baraka zako ziko hapa unapopakimbia. Nasema saa 7:30 leo. Hey, kuna kitu kinakwenda kutokea. Nahumu 1:9. Una mipango mingi mno juu ya maisha yako, na ni vizuri, hata mimi nina mipango. Ni mwaka mpya, mwaka ambao bado ni mchanga. Umepanga mikakati juu ya maisha yako. Watoto wangu watasoma shule zisizokuwa za Kanumba, sawa kabisa, kwa sababu Mungu amekubariki. Kile kiwanja changu mwaka huu na ninapeleka, napandisha nguzo, sawa. Mwaka huu nilikuwa na kiatu cha moja, Mungu akinibariki nanunua kiatu cha pili, sawa. Nilikuwa sijavaa suti, nategemea mwaka huu nivae suti, sawa. Nategemea mwaka huu kama Mungu atajalia nioe au niolewe, sawa. Mbona mahari unalipa? Acha kulipa, acha kuoa. Na wengine ni kulipa mahari hapo. Yaani ugumu unakuwa ngumu mpaka kwenye kuoa unakopa. Unakopa, unakopa mama. Yaani mkwe wako unamkopa. Ah, si hiyo roho ife. Tumeambiwa tunakopa tutakopesha, mpaka unakopa mahari. Wapendwa, huko haleluya. Haleluya. Yaani binti mzuri unakopa. Nikopeshe baba, nitalipa mwezi ujao. Alafu ulipe. Na mbinguni huendi kwa sababu ulikopa mtoto wa watu. Haya, nyinyi chekeni tu. Na nyinyi mnakaa na waume zenu mnaacha kumuuliza, hivi ulinikopa kule kwa wazazi wangu au ulilipa yote?
Hapo je? Baraka hapo je? Hapo tupone kwenye maeneo yote. Vijana, unashindwa kuoa eti sina pesa, kwa sababu ugumu wa kutoa kwa Mungu. Sema amen. Sema amen. Mbona ukifika kule Karume uamini nikopeshe hii raba? Wanakukopesha? Nahu anasema hivi, unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini we juu ya hicho choo hapo? Unawaza nini? Wewe mwenyewe utasoma au mmoja nisomee A tu. Nahumu 1:9. Soma.
Nahumu 1:9, neno la Mungu linasema, mnawaza nini juu ya Bwana?
Basi rudia tena.
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Ninaweza niwe milionea, ninaweza niwe mfanyabiashara mkubwa, ninaweza watoto wangu wasome, au sio? Ni vizuri. Lakini je, kwa ajili ya Bwana nako unawaza nini? Mwambie mwenzio, kwa ajili ya Bwana unawaza nini? Umewaza vitu vingi, lakini Bwana unampa nafasi ya mwisho. Brother, sister, kutoka itakuwa shida. Itakuwa shida. Itakuwa shida. Itakuwa shida. Itakuwa shida. Unawaza nini juu ya Bwana? Uko kwingine soma mwenyewe. Mimi nimeletewa unawaza nini? Mbwambo, askofu, mchungaji, unawaza nini juu ya Bwana? Hicho choo si cha Bwana. Wote sisi tunaenda wapi? Alafu unafurahia hapo tunapigana makalio ukitoka kumbe kanisa napigia Bwana na mimi niko. Unawaza nini? Ushakaa ukawaza juu ya hicho choo kina miezi mingapi kiko hivi hivi. Hichi ambapo watu wakipatikana watu 10 wanaojua kumtolea Bwana, wanaowaza juu ya Bwana, hicho choo wanakimaliza. Ngoja nikwambie kitu. Mara nyingi Mungu, msikilizeni mwanangu, mara nyingi Mungu hafanyiwi vitu vikubwa na watu wengi. Hafanyiwi vitu vikubwa na watu wengi. Narudia tena, Mungu hafanyiwi vitu vikubwa na watu wengi. Ukitaka kujua ninachokisema, kamuulize Gideon. Alipokuwa anawaza kwamba watu wengi nikienda nao ndipo watashinda, Mungu anamwambia ili mradi hao watu wako pamoja na mimi, nitakupa idadi ya watu hao kushinda. 21,000 wanashushwa, wanafika nini? 300, 300. Wapi na wapi uwiano huo? Wapi? Ni afadhali mara 10 wangefika 11. Mara 10 wangefika watu 5,000. Mara 10 wangefika hata 1,000. Mungu anataka afanye kazi pamoja na wale wampendao, watamaliza hiki choo na kuhakikishia Bwana amesema nami. Wewe ukunje uso useme vipi? Ni ujumbe kutoka kwa Bwana. Bwana anahitaji mioyo iliyo tayari tumalize hicho choo, na hawatakuwa ni wengi, hawatakuwa ni wengi. Unawaza nini juu ya Bwana? Tutoke. Ukitaka kubadilisha umaskini, ujue jinsi ya kumtolea Mungu. Hapo ndipo mahali nitakaposimama kidogo kidogo. Mfano ni kanisa la Makedonia. Sasa yule jamaa sijui alihubiri kwa injili gani, anasema eti ukimtolea Bwana ndio unafilisika.
Pole sana. Wakorinto wa pili 8:1 mpaka 3.
Korinto wa pili
8.
sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
Sikiliza, walipokuwa wakijaribiwa, maana utoaji ni lazima ujaribiwe. Walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, maana walikuwa maskini mno. Endelea.
wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Ukarimu, kumkirimu Mungu, kuwakirimu watu, kuligeuza ule umaskini wao kwa njia ya kimungu, kuligeuza umaskini wao. Ule umaskini hawakuonea uchungu, bali waliufurahia ule umaskini kwa ajili ya kutoa kwao. Endelea mpaka mstari wa 3 tuone kwamba nini kilichotokea.
Mstari wa 3, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao,
Kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Nataka leo utoe zaidi ya uwezo wako.
kwa hiari yao
Kwa hiari yao wenyewe, ni maskini hao.
wenyewe walitoa vitu vyao.
Wenyewe walitoa nini? Vitu vyao. Wakaugeuza umaskini kuwa utajiri kwa njia ya utoaji. Hakuna mtu ambaye ni mbahili. Sasa utakuwa na kanyumba kwa unafikiri ni utajiri huo? Nikakwambia benki una shilingi ngapi umeweka? Hakuna hapa. Chana na hiyo kitu. Usiridhike na vitu vidogo vidogo. Nataka niongoze kanisa la watu waliofanikiwa. Mpeni Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Walipojaribiwa kwa hali zao walizo nazo, lakini mioyo yao ilifurahi kwa ajili ya kukirimu, kwa ajili ya kukirimu. Ile kukirimu kukageuza umaskini wao kuwa utajiri. Soma mstari wa 12. Turuke tu, utasoma yote, lakini ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe.
Mstari wa 12, neno la Mungu inasema, maana kama nia ipo,
Kama tutulie kwanza, usisome kwa haraka, utasahau.
maana
Kama nia ipo,
hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu.
kama nia ipo, hukubaliwa kwa alivyo navyo mtu. Kama nia ipo,
Si
tulia kwanza. Kama nia ipo ya kujua kumtolea Mungu, hukubaliwa na vile mtu alivyo navyo. Kama nia ipo, mwambie mwenzio una nia. Hebu maliza kale kamstari.
nianze tena kwamba maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya alivyo, si kwa kadri ya asivyo navyo.
Asivyo navyo. Yaani Mungu hawezi kukuambia nani hii Joseph, nipe 10,000 wakati anajua huna 10,000. Malekela, nipe 5,000 wakati anajua huna 5,000. Anajua kabisa kwamba akikwambia nipe 5,000 unayo. Kama nia ipo, utamwambia Mungu ninayo. Lakini kama nia haipo, utamwambia Mungu hata hiyo sina. Kama nia ipo. Hebu mtu apige Yesu vigelegele, sijasema makofi. Kama nia ipo, mwambie mwenzio nia ipo ya kumaliza hicho choo. Niseme nini?
Kama nia. Soma Marko. Soma Marko, nimalizie. Niingie kwenye zoezi langu. 12 mstari wa 41.
Marko sura ya 12 mstari wa 41, neno la Mungu linasema, naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Endelee.
Endelea.
Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote waliotia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia.
Yaani akitoka hapo nje hata akikuta andazi. Alafu alikuwa mjane. Wengine hapa wajane msipojua kutoa, nakwambia hamtoboi. Maana baba yenu mwenyewe ni mtoaji, mme wenu Mungu ni mtoaji, mme wenu Yesu ni mtoaji. Wajane msipojua kutoa mtakwama. Mimi nakula kote, Yesu anakula kote kote. Wajane. Oh, mimi ni mjane sitoi. Sikiliza, huyu mjane alikuwa na senti ya mwisho. Lakini alafu Yesu Bwana anampenda. Alikaa kwenye sanduku la hazina. Anaangalia mbwambo ametia 10,000, ameacha 20,000. Ah, hujatoa bwana. Ehe, kule amekuja ametia 20,000, ameacha 40,000. Hujatoa bwana. Umetoa vya ziada, umetoa vya ziada, umetoa vya ziada, hapo napo gonga. Kwani hata sadaka tulizotoa hapa si vya ziada? Si tumebakisha vitu vingi zaidi ya hivi tulivyotoa? Soma kitabu cha Wafalme tushie hapo. Nazungumzia habari ya wajane. Sema wajane. Sema wajane. Wafalme wa kwanza 17 mstari wa kwanza. Habari ya mjane wa Sarepta. Hapo nitakomea hapo, nianze zoezi langu. Nitakwambia kitu kikubwa kilichoko pale katika Wafalme wa kwanza 17. Nitakwambia kitu. Nitakwambia kitu. Mstari
Wafalme wa kwanza
17 soma moja.
17,
Mstari wa kwanza.
neno la Mungu linasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi.
17:8.
17:8, neno la Mungu linasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Sikiliza, akufanye nini? Ni nani huyo akakae kwa mwanamke nani? Afanye nini? Unajua maana ya Mungu? Unajua maana ya Mungu kwenye hapo? Maana unaposoma pamekuwa kama unapoimba kama kengele. Elia akaambiwa aende Sarepta, atamkuta mjane, akae kwake amlishe. Unajua maana ya Mungu? Maana ya Mungu ni kwamba hakuna kubarikiwa isipokuwa kuna kutoa. Lazima aanze ili atake kumbariki yule mwanamke mjane. Ni sharti kwanza atoe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ili na yeye Mungu ambariki. Nenda kwa mwanamke kwa mjane. Alipofika akamwambia mama, unaenda wapi? Naenda kuokota kuni ili nipike, sijui ni kaugali, tuna robo unga na mafuta robo, sawa, sijui ni uji. Elia akamwambia hapana, Aliyenielewa apunge mkono wako Bwana. Wangapi wanataka kubarikiwa? Wangapi wanataka kubarikiwa? Siri ya kubarikiwa ni kutoa. Nje ya kutoa hakuna kubarikiwa. Yaani utakazana na nguvu zako utachoka, na wokovu utamchukia, na Mungu utamchukia. Sema amen. Sema amen. Akafika akamwambia, sikiliza, achana na hiyo kutengeneza wewe na mtoto wako, mtengenezee mimi kwanza. Hivi kweli wewe nikuambie nani hii katibu ametumwa mtu kwako leo, Yesu yuko hapa anataka tutengeneze hicho chokishi. Hicho chokishi. Na Elia amekuja hapa, hapa, hapa ndio Sarepta. Hapa ndio Sarepta. Mungu anamdai mtu alicho nacho, sio asicho nacho. Anamwambia nipe alicho nacho, sicho alicho nacho. Cha kwako. Alijua yule mwanamke amebakiza unga robo, amebakiza na mafuta. Hata angefika amwambie Elia amwambie hebu nitolee hapo kaunga na huko robo. Angesema sina, angemchokoza Mungu. Mungu angemwambia unayo robo? Hiyo robo sio yako, ni yangu. Hayo mafuta robo sio yako, ni yangu. Nimeyabakisha kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Nimeyabakisha kwa ajili ya kumaliza choo. Sasa nisikilize, mpikie kwanza, nipikie kwanza. Alipomaliza tu, alipochukua hatua tu ya kufanya yale Elia anayomwambia, anaambiwa mafuta hayakupungua wala lile pipa halikupungua unga. Kila kichota unga unakuja, kila kichota. Wangapi wanaliamini neno la Mungu? Wangapi wanaliamini neno la Mungu? Pigia Yesu makofi. Tusimame. Maisha.